Ni katika mji wa Murang'a, mtazamaji popote ulipo, mazingira tulivu kweli kweli, na ni maeneo halisi kabisa ambapo leo hii mchezo wa mpira wa mguu unakwenda kutitigwa ligi kuu ya SportPesa katika uwanja wa St Sabastien hapa Murang'a, ambapo kwa hakika mwenyeji kwa maana Murang'a Seal ndiye anamkaribisha Nairobi United katika kinyang'anyiro cha kutafuta namna ya kuweza kumaliza katika nafasi iliyo bora kuelekea kutamatika kwa msimu wa mwaka 2025-26. Na ndivyo hali ilivyo katika uwanja huu. Bila shaka dalili tosha kwamba kila mmoja atakwepo kujituma kadiri ya uwezo wake kwa ajili ya kushuhudia pambano, vikosi vyote viwili vikiwa vinaingia taratibu katika benchi la ufundi. Unaweza kuona yupo Wilson Mwangi, Tony Musa, Michael Otimo, Paul pamoja na Mchelva kupata picha ya kumbukumbu. Nairobi United baliko ni moja tu, yote tisa wapo hapa wahusika wakuu, mfumo ulio bora zaidi 4-3-3 wala utosini. Angalau sasa makali yao yamepoa na imejenga mazingira tulivu kwa mchezo wa soka kutitigwa. Pembeni anautenga moja mkubwa huku, vurumeza kwa bora, tumbukiza kimiani, bao la mapema sana Michael Macharia. Mashabiki ndani ya dakika mbili wanalazimika kunyanyuka kwa ajili ya kupokea vilivyo ama barabara katika uwanja huu. Wana kila sababu ya kuweza kufurahia goli hilo la awali kabisa, linawapa nguvu na matumaini ya kupata matokeo chanya, lakini bado, hebu tazama kilichotokea pembeni kushoto huku alivyokokota kwa kasi hapa Tony Musa baada ya kumwandalia katika njia. Hebu tazama maguvu alivyoweka maguu yake na kurahisisha mwendo na kumwandalia katika njia. Akamtazama jinsi alivyosimama Bernard Jairo na kuamua kuvurumiza kombora moja kwa moja Tony Musa. Mashaka baadhi ya wachezaji ambao kwa hakika wapo vizuri kabisa katika kupiga makombora nje ya sanduku. Anaukokota tena, anafunga mawili hapa Michael Macharia. Hakika yajayo yanafurahisha. Mashabiki wanapagawa kweli kweli katika uwanja wa nyumbani. Piga counter attack moja matata kweli kweli, Michael Macharia katika ubora wake, kwa namna jinsi wanavyopiga tabasamu katika uwanja huu na kupaza sauti ni dalili tosha kwamba wanahitaji ushindi. Aliwatoka akarusha milonjo yake. Hebu tazama tekniki iliyotumika katika kutekeleza hatua za mwisho. Ball boys wakiwa na kila sababu pia vile vile ya kufurahia kile kilichotokea, kwa maana tangazo moja kwa moja kutoka uwanja wa St Sabastien SportPesa Arena. Kichwa anatumbukiza, wanapata bao Nairobi United. Captain mwenyewe katika ubora wake amekwenda hewani kwa mahesabu. John Otieno anasema tuna kila sababu ya kurudi mchezoni. Kama wasemavyo siku zote, heri kufa macho kuliko kufa moyo. Tu wamesajili ushindi mara 6, kwenda sare mara 4 na kupoteza mara 3. Hawana faida ya goli. Hebu tazama mbinu ile ile tu, fursa nyingine hii, goli linapatikana, goli la kusawazisha. Mbinu takriban mara 3 natumika vile vile kwa ajili ya kupata bao.
Wanakwenda pembeni na kuangusha mpira katika sanduku. Namuona pale Shami Kibwana, naona mashabiki hapa wakiingia katika mbingu ya saba. Ndani ya dakika 30 za mchezo tunashuhudia magoli manne. Safu ya ulinzi inayonga yonga mtazamaji, na kwa hakika inayonga yonga mfano wa supu kwenye sahani. Tazama Mashaka alichokifanya, na kama ilivyokuwa na ilivyopatikana goli la kwanza, Wangaya akataka kuunganisha, lakini akaupata mwenyewe muhusika mkuu katika kumalizia majukumu, na ni majukumu ya kipekee katika uwanja huu, Michael Karamor anapiga menas pembeni huku, jaribu pembeni kushoto kule, anadiriki kuingia sebuleni. Wanapasuka tena hapa wakiwa katika ardhi ya nyumbani, licha kuwa walitangulia kwa kuongoza kwa magoli 2-0. Mambo mazito, Wangaya akaunganisha pasi na wasiwasi wote ule, alimwandalia katika njia tena akaupata vizuri kadiri uwezo wake. Mzee kwa upande wa pili akitazama, lakini upande huu mkaba pasi na kumwacha Tachembe Tony Musa. Wangaya, goli la nne umetengwa kwa ustadi mkubwa, wakati ambapo wanatetereka. Anaonyesha ishara. Hii ishara sasa sijui ni ya piramido au ni ishara ya wapi, manake kila anapofungwa siku zote anaonyesha ishara Wangaya. Imetokana na mkwaju wa madhambi ambao kwa hakika umetengwa kwa ufundi mkubwa. Yupo hapa kuonyesha kile ambacho amejaliwa kwalo tangu mwanzo aliposhuka kwenye gari. Baada ya kufika, wanaandamana kama kumbikumbi na mwenzake Duncan Omala. Vimwerumweru upande wa pili kwa faida ya Nairobi United. Mashabiki hao, tabasamu la kejeli na hatua za kujiamini. Ulivyotengwa ukuta kwa hakika, mlinda mlango alisimama vipi? Manake hakuwa na mchezaji hata mmoja kule pembeni kusimama kwenye ule mlingoti. Ndani ya dakika 90 mnapoteza kwa magoli 4-2. Mlianza vizuri dakika ya kwanza mpaka 9 magoli mawili, lakini mkapoteza hatimaye.
Yeah, tulikuwa tumeongelea set piece na tulikuwa tunajua they are more experience. Yeah, okay, leo tumelack central defenders. Kuna mwenye alipata aliumia last game, so tulichukua another full back tukamzisha center back, but yeah, ametry. So with a strong opposition to go forward na hiyo.
Imekuwa ni changamoto sana pia katika kucontrol game, unazungumziaje?
Yeah, kuna moment tulikuwa juu na yeah, it's up to players sometimes to step up na kujua opponent sasa ame rise up, tunafanya nini. Tulikuwa tunajaribu ku communicate kwa bench hapo, lakini yeah, walikuwa kwa moment wataka kuenjoy ball, lakini kuna time ukiona opponent amekuja juu, kuna time ya kuwa game. So yeah, then to learn from there.
Asante sana coach na kila la heri.
Sawa, asante.
Kocha,
Kweli nashukuru sana wachezaji wameweza kujisukuma kadri ya uwezo wao. Kutoka chini mabao mawili na kushinda mechi 4-2 si kazi rahisi katika huu uwanja na katika mpira.
Na sasa mmewazidia wapi? Manake mmetoka chini na mkafunga magoli 4.
Kusema kweli ni kujituma, alafu pia venye tumepanga mazoezi yetu, level yetu ya fitness nadhani imeweza kuwazidi siku ya leo. Alafu pia ufundi ambao tumeweza kuwa na wachezaji tofauti tofauti, wako na ufundi tofauti tofauti. Unaona kama Kevin Wangaya ameweza kufunga kutoka kwa set piece. So tumetumia mbinu nyingi za kuweza kuhakikisha kwamba tumepata ushindi.
Kiza umemuingiza, ina maana kwamba atazidi kuendelea kutumika?
Kiza atazidi kutumika kwa sababu ni mchezaji ambaye pia bado hajapata ile level ya fitness ambayo tunahitaji, lakini ni kiungo muhimu sana katika hii timu.
Nikushukuru sana coach kwa muda wako na kila laheri mnaposafiri kurudi Nairobi.
Asante sana nawe pia.
Kocha Godfrey Oduor.